Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa chaneli hii Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika crepes. Katika bakuli nimeweka unga wa ngano takriban vikombe viwili, nimetumia measuring cups katika kupimia. Chumvi nimeweka nusu kijiko kidogo cha chai, mayai nimeweka takriban mawili, siagi ambayo nimeiyeyusha nimeweka vijiko 4 vikubwa vya chakula. Maziwa ya uvuguvugu nimeweka kikombe kimoja. Baada ya kuweka mahitaji hayo, nitachanganya vizuri kama hivyo ambavyo inaonekana katika video. Hakikisha kila kitu ambacho umekiweka kimechanganyika vizuri. Kama ni mara ya kwanza kukutana na chaneli hii, na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare na marafiki. Vile vile matangazo ya mdomo kwa ndugu jamaa na marafiki, na wakaribisheni sana. Hakikisha kila kitu kimechanganyika vizuri na unaweza kutumia kitu chochote kile katika kuchanganya mchanganyiko wako. Baada ya hapo, nimefuatia kuweka maji ya kawaida 1/4 kama hivyo ambavyo inaonekana. Hakikisha pia mchanganyiko wako sio mzito na pia hautakiwi kuwa mwepesi sana. Kwa hiyo hakikisha unafuatisha vipimo sahihi ili upate matokeo yalokuwa mazuri. Baada ya hapo, ukishamaliza kuchanganya kila kitu vizuri, basi ingia jikoni kwa ajili ya kupika crepes zako kwa usahihi kabisa. Na kama hivyo ambavyo inaonekana, mchanganyiko wangu sio mzito na pia sio mwepesi, uko wastani, yani ni standard. Baada ya hapo nimeweka frying pan jikoni, kisha nimechukua brashi ambalo nimelipakaza mafuta. Nimetumia mafuta ya kawaida takriban vijiko 2. Nimeacha frying pan ipate moto vizuri, kisha nitachota ule mchanganyiko kama hivyo, nitaweka kiasi, na baada ya hapo nitausambaza kama hivyo ambavyo inaonekana. Hakikisha katika kusambaza usipoteze ule mzunguko wa chapati yako. Basi baada ya hapo pia hakikisha moto ambao unapikia ni mdogo mdogo wa kiasi, yani usiwe mdogo moja kwa moja, ila weka kiasi. Na ukishaweka hivyo hakikisha pia imekauka kwa juu, na baada ya hapo utaweza kuigeuza, yani juu chini kama hivyo, na kisha utaacha chapati yako ipate kuiva kwa chini kama hivyo ambavyo inaonekana. Na kisha baada ya hapo utageuza taratibu, usitumie nguvu katika kugeuza kwa sababu ni laini sana. Kwa hiyo unakuwa unageuza taratibu kabisa. Tafuta kitu ambacho kina ncha kwa upande wa mbele, kisha iwe rahisi katika kunyanyua chapati yako. Na kama hivyo ambavyo inaonekana, chapati inaendelea kuiva taratibu kwa moto wa wastani, yani moto mdogo mdogo. Basi baada ya hapo nitaigeuza tena kwa mara ya pili ama mara ya tatu. Kwa hiyo unakuwa unageuza kama hivyo, na hizi chapati inakuwa hazipikwi kwa mafuta. Ni tofauti na chapati za maji, ni tofauti na chapati za kusukuma ama chapati za maji zinafanania na hivyo, lakini hizi hazitiwi mafuta. Na kama hivyo ziko tayari, nitaweka pembeni, nitaendelea mpaka nitakapomaliza. Na kisha baada ya hapo chapati zangu zitaonekana kama hivyo, yani zikiwa zina muonekano kama huo. Baada ya kumaliza unga wote ule ambao niliuvuruga, chapati zangu zimeiva vizuri. Kwa hiyo hapo nitazikunja kama hivyo. Unakunja vile ambavyo unataka, lakini mimi nimependa kukunja kwa aina hiyo. Kwa hiyo nitafanya hivyo mpaka pale nitakapomaliza chapati zote. Kisha muonekano wake itaonekana kama hivyo ambavyo inaonekana. Kwa hiyo nitamaliza kukunja, na nikishamaliza kukunja chapati zangu zitakuwa na muonekano kama huo. Na mpaka kufikia hapo nakuwa nimemaliza kupika crepes. Bye.